Ndugu zangu, tuna misiba mizito miwili angalau ya karibuni, mizito kweli kweli, na misiba hii imetokea Jumapili tarehe 22 mwezi wa 10. Siku hii nadhani haitasahaulika kama ambavyo tarehe 5 haitasahaulika pia. Tarehe 5 mwezi wa 6 mkataba ulivyovuja wa bandari. Sasa tarehe 22 mwezi wa 10 tukapata misiba miwili mikubwa kutoka kwa yule ambaye sisi tunadhani ni chief comforter wa taifa letu. Yeye ndiye amekuwa kiongozi na kinara mkuu kulifanya taifa liendelee kulia na kuomboleza na kukata tamaa kabisa. Haonyeshi njia ya watu kuwa na matumaini ya baadaye. Tunaona miaka 5 hii inaanza kuwa migumu sana kwetu. Miaka hii tu mitatu hii inaanza kuwa ngumu. Je, tunawaza iliyobaki miwili tuta survive kweli? Itabidi tuamue maamuzi magumu. Tarehe 22 kuna misiba miwili imetokea. Msiba wa kwanza ni kusainiwa kwa mikataba mitatu katikati ya mazingira ya mtu aliahidi kunyamaza, katikati ya mtu ambaye Kinana aliahidi kwamba ni rubani mzuri, driver mzuri, anapokea maoni ya watu. Katikati ya janga zito wameongea watu ambao wako very credible, watu wanafafanua, wanasheria, wana CCM, wana Chadema, raia wa kawaida, wanaharakati, vyama vya wanasheria, wapigania haki, wamesema mkataba wa IGA ni mbovu. Nilitegemea kwa mtu ambaye ni chief comforter wa taifa letu angeliangalia swala hili likaleta matumaini makubwa sana kwa watu, lakini matokeo yake sasa amekuja kuliza watu, yani ameongeza msiba juu ya msiba. Katikati ya moto na waka, tulitegemea tuone fire extinguisher yaje, magari ya zima moto yapunguze moto au kuzima kabisa. Linakuja lori la petroli linamwaga tena petroli kwenye moto ule ambao watu wanapambana kuuzima. Kusema kweli, tarehe 22 Jumapili ile mimi nilikuwa ibadani, nikawa naendesha ibada. Baada ya ibada kuisha, nilikuwa na furaha sana. Nikapita mtandaoni nikakuta habari hizi. Jumapili yangu iliharibika vibaya sana. Nikasema mimi angalau namwamini Mungu, niko level ya askofu, maisha yangu si maisha kama mwananchi wa chini sana, inaniumiza kiasi hiki. Je, mwananchi wa kawaida anaumia kiasi gani? Mwananchi ambaye anatumainia kwamba rais atatoka na jambo la maana, hata kama tuna njaa leo, lakini tutakula kesho, tutashiba kesho. Anaambiwa hata kesho matumaini ya kula hayapo, anajisikiaje? Kwa misiba miwili hii, ya kwanza ni hii ya kusainiwa kwa mikataba mitatu, lakini msiba wa pili kumteua Bashite, kumfanya kuwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi na katibu wa itikadi na uenezi au wa neki, ulikuwa ni msiba mzito sana kwa taifa letu. Labda wale ambao hawajawahi kupata madhara ya Makonda au kumjua vizuri wanaweza kawaza kwamba ilikuwa ni kama jambo la chama chao, ilikuwa ni kama jambo la CCM, mimi hanihusu mambo ya siasa. Tafakarini kwa ukaribu sana. Ni simba ametoka porini, ameingia kwenye makazi ya watu. Tumepata misiba hii mikubwa. Nataka dada Maria, nataka nianze na hili la nataka nianze na hili la kwanza.
Ndio.
Hili la kwanza la mkataba mitatu kusainiwa ni jambo ambalo limuumiza mioyo ya watu wengi sana. Najaribu kuwaza rais wetu ni kwamba ana akili timamu, ni kwamba hasikii habari zozote, ni kwamba hana washauri wazuri. Hata mtoto mdogo mwenye akili ndogo usingethubutu kuendelea mbele juu ya jambo ambalo lina mkanganyiko mkubwa wa taifa letu. Mimi nikiwa pale kwenye uwanja wa Bulyaga Niliwaambia yale ambayo nayafahamu kwa uzoefu wangu kwa upande wa mambo ya dini. Kwenye mambo ya dini unajifunza jambo linaloitwa anguko. Unaelewa? Kuna anguko la Babeli, kuna anguko la Misri, enza wana wa Israeli, kuna anguko la mfalme Sauli, liko anguko la mfalme Yeroboamu. Nikaeleza huyu Yeroboamu namna ambavyo alianguka. Rehoboamu alianguka kwa kukataa kusikiliza wazee. Wanamwambia punguza kongwa, wanamwambia hebu tubadilishie staili ya uongozi kuliko staili ya uongozi wa Sulemani. Akasema nitaongeza kongwa, kidole changu ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Alivyoshindwa kuwasikiliza wafalme, yule mfalme, watu wananchi, yule mfalme alianguka. Huo ndio mwanzo wa Israeli kugawanyika, ikawa ni nchi ya Israeli na nchi ya Yuda. Akabakia na makabila mawili, makabila 10 yalimkataa. Lakini ukisoma uzoefu wote wa anguko, yalikuwa ni mambo haya haya ambayo yanaendelea kwa taifa letu. Sasa katikati ya kuokoa jahazi, angalau issue ya bandari hii angetoka sema jamani, mimi nimeamua angalau tuachane kwanza swala la bandari, tuachane kwanza mambo mengine ya maana. Angetoka siku tarehe 22 akasema hivyo, nchi ingelikuwa na matumaini makubwa sana juu yake mwenyewe na juu ya kesho yetu. Lakini kwa hilo alilofanya hili ni anguko lake mwenyewe binafsi, la chama chake, na yeyote ambaye anaunga jambo hili hata kuwa salama kwenye vizazi vingi vijavyo. Sio yeye tu peke yake, hata majina yao yakitumiwa popote pale yatakuwa yanachukiwa na hata watoto wadogo. Kwa hiyo kusema kwamba umeamua kusikiza maoni ya wananchi, wananchi gani walisikilizwa? Wananchi gani na kina nani walisikilizwa? Na maoni hao wananchi walikuwa wanatoa kwenye HGA au kwenye IGA. Kusema umesikiza maoni ya wananchi, hukupaswa kuyaleta hayo mambo kwenye HGA. Inatakiwa yabaki kwenye IGA ambayo watu wamelalamikia. HGA haikuwepo wakati inatoka IGA. HGA haiwezi kuwepo. Ilitakiwa uanze na IGA kwanza. Umesikiliza maoni ya wananchi, umeona wamesema juu ya muda, wamesema juu ya muda sio kwenye GA, wamesema juu ya muda kwenye IGA yenyewe. Haitakiwa atoka aseme nimesikiliza maoni yenu mlivyochambua kuhusu IGA kwamba haina muda, nimeamua kuweka miaka 30 kwenye IGA. Nimesikiliza maoni yenu juu ya habari ya IGA, nimeamua kuingiza na Zanzibar ndani ya IGA. Nimesikiza maoni yenu juu ya IGA kwamba hawa jamaa hawa wanakuja PPP au jamaa wanakuja kuleta hela. Nimesikiza maoni yenu juu ya IGA. Unajaribu kuchukua maoni ya IGA uyaingize kwenye HGA, ni kudanganya watoto wadogo au watu wazima hawasiojua tofauti ya IGA na HGA. Alitakiwa aanze na IGA, lakini alichokifanya hiki tunatakiwa tu na huu auvushishe, kwa sababu hawezi kutoa. Hata IGA yenyewe hatukupewa, hata IGA yenyewe pia si kwamba ilitolewa. Shujaa mmoja, mzalendo mmoja, jamaa mmoja aliamua bwana, mambo sio sawa, akalivuta hilo limkataba akaitoa nje. Na mimi namuomba sana Mungu, huyu jamaa kama hajafa bado yuko hai, namuomba jamaa alivute tena lile hata la HGA hili na yenyewe alivute, kwa sababu tutawaomba hawezi kutoa. Hata waliosema miaka 30, kwa mwanasiasa akisema A usiamini A, alikuwa anamaanisha B. Kwa kusema ni miaka 30 bila kutuonyesha kwamba mkataba wenyewe unasema hivyo, hapana, tusiamini. Kusema wafanyakazi watakuwa salama, tusiamini. Tumwombe Mungu jamaa yule yule aliyevuta mkataba wa IGA akauvushisha akautoa, tumwombe tena atuvutie na mkataba huu. Tukiupata huu tunaweza angalau kujua hata alichokisema yeye kipo au hakipo. Yaani sio tu kwamba kuambiwa, mimi na hakika kabisa hata miaka 30 kwenye HGA haimo. Kama wanabisha watuonyesha hata kipengele hicho tu, hata wasivuje mkataba mzima, wakati kipengele miaka 30 imeandikwa hii hapa. Na hakika wafanyakazi wa bandari watafukuzwa kama watoto yatima, watafukuzwa kama watu ambao wasiofaa kabisa.
Nina hakika hata walichokisema hicho cha kwamba watafaidika, wataweka zui bilioni dola ngapi, ni waongo. Waweke mkataba wazi. Walisema mwanzoni figa nyingine, wasema sasa hivi tena figa nyingine. Waongo hawa, ni waongo. Kwa hiyo hata hiyo yenyewe hiyo tusiamini kwamba iko tofauti na iga, itakuwa na mambo yale yale ya kwenye iga, hawajabadilisha hawa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata walipopambana juu ya kubadilisha sheria bungeni ili kuiharisha iga juu ya rasilimali zetu, tulipopiga kelele wakairisha. Walikuwa na plan B. Walikuwa na plan B. Kwa hiyo hata si ya kuamini. Lakini namba mbili, kuna msemo mmoja wanasema kwamba huwezi ukatoa supu halali kwa nyama iliyo haramu. Wandugu zangu Waislamu, najua hawali nguruwe. Sasa umechinja nguruwe, unasema nyama ya nguruwe ni haramu, halafu unakuta supu la nguruwe limeweka maviungo mbalimbali na nini na nini, matangawizi, unasema hili supu ni halali, hili supu hili. Kama ni Muislamu mzuri, kuanzia nyama yake ni haramu na mpaka supu lake ni haramu. Nataka kusema nini? Kwamba hata hii HGA imetokea wapi? Imetokea wapi? Kwa nini haikuanza HGA ikaanza iga kwanza? Walikuwa na mahesabu wajua kwamba HGA haiwezi kuwepo bila kuwa na iga. Kama cha kwanza iga sio halali, msitegemee HGA ikawa ni halali. Ni msiba ule ule wa kuzigawa rasilimali zetu. Wameamua kuingia kazini kuimplement kwa lazima, kuwazima Kadoda Silaha na kina Mwabukusi na wengine wote kwa singizia uhaini, imeshindikana. Sasa wanaingia na plani nyingine mpya. Sasa kwa watu ambao wana akili, ambao hataki kuanguka, wangeachana kitu hiki, lakini wanaendelea mbele, wanatia hasira kwa watu. Hili ndilo anguko lao. Kwa hiyo wasifikiri umma wanaongoza mazezeta. Ni watu wanasikiliza, ni watu wameusoma mkataba, unazidi kutolewa photocopy, unasambaza kwa mitandao ya kijamii, wanauelewa. Iko siku wataamka, wataamua maamuzi magumu. Na mimi naiombea sana siku hiyo. Namba tatu, kwa maelezo yao kusema kwamba imefuata HGA, imefuata taratibu zote za PPP, unaanza kuwaza hawa wawekezaji wamekuja kuweka au kuchukua? Wamekuja kwa ajili ya kukodisha bandari yetu, watulipe hela ya ukodi, watulipe kodi yetu, watumie bandari wanavyotaka wao, lakini tulipe kodi yetu. Je, ni wakodishaji? Je, tumekodisha management? Kwa mujibu wa sheria za PPP, kama wangesema toka mwanzo kwamba walikuja kama PPP, hapakuwa na haja ya kuwa na iga. Wanaokuja na PPP wengi, wako wengi mpaka leo. Kutumia PPP yenye sheria zake nzuri ni rahisi, kwa sababu wote mna share, na mwisho wa siku mtu kama hajatimiza masharti yake rahisi kumuondoa. Ingawa hata kwa PPP tumepigwa, lakini hii wanachanganya, hii ni iga au ni PPP? Wanakimbia kwenye PPP ambayo hiyo haihusiani na kwa mujibu wa mkataba wa iga, PPP haihusiani. Kwa kinachofuata hapa, wataendelea kufunga mikataba mingine ambayo hatuijui ni asili, wala haipelekwi bungeni. Itapitisha mikataba mingine. Hii ya waliofunga juzi tarehe 22 wametukosha tu. Wamefunga mikataba mingapi kimya kimya? Ya juzi ya kuweka mpaka kongamano, mpaka kualiko watu, walikuwa wanataka kufanyaje? Ina maana kila mkataba wanafanya kweli hivyo, au ni kuandaa watu, kuhadaa watu? So ni mwendelezo wa msiba. Chief Comforter Amegeuka kuwa chifu wa kuliza watu, na tutalia sana tusipochangamka. Naongea na mtu uchangamke, ujue lazima kila mtu akubali kuwa jeshi la mtu mmoja mmoja. Hii ya kwanza, tuko wengi, tunakuwa kama tunabishana fulani, hatuendi kwa kasi kubwa. Kila mmoja wa jeshi kama la mtu mmoja mmoja kumkabili huyu mama, vinginevyo nchi inauzwa. Wawekezaji wanawahi kwenda Njombe kuchukua maeneo yenye rutuba, sehemu ambazo watu wanalima maepo, wanalima mazao mengine ambayo huwezi ukayaona sehemu zingine, sehemu zenye uhakika na mvua, sehemu ambazo utapata chakula cha maana kule, mahindi yanapatikana kule kwa wingi, maparachichi yanalimwa kule, na mashamba makubwa ya mbao kule. Wamekuja kuwekeza kwenye bandari, kwenye nchi kavu. Kwenye mikataba kuna mengi, kumbe na Njombe imo. Tunajuaje kama reli yetu hii mpya kama haimo?
Umepotea.
Nimerudi.
Ehe. Imerudi. Karibu.
Wanaposema Bagamoyo Road hii kweli, barabara kweli Arusha haimo, barabara ya Morogoro haimo, barabara ya kwenda Iringa haimo, reli haimo. Nchi yetu inauzwa huku tunaangalia. Sio swala la kukubali dada, tuko salama hata kidogo,
Okay. Ndio.
hatuko salama hata kidogo kivile. Wamedhamiria mama baya bila kelele za umma, bila sauti za umma. Ndio maana mimi siku moja nilisema wazi, kuna watu kupitia mambo haya tuwape heshima yake, tuwape heshima yao, tuwa encourage. Nikatangaza wazi kwamba taifa hili limewahi kuwa na baba wa taifa, limewahi kuwa na lina mashangazi wa taifa, lina wadada wa taifa, lina wajomba wa taifa, halijawahi kuwa na mama wa taifa. Na wanaosema Mama Samia ni mama wa taifa, nawaambia sisi ni wananchi ndio tunaweza kusema hivyo. Baba wa taifa hakujitangaza yeye wala kujitakia, alifanya mambo wananchi wa kawaida wakamwita kwamba ni baba wa taifa. Kazi unayofanya dada Maria hapa ni kazi ya nini? Ni ya familia yako, ni baba yako, ni ya wajibu kwa watoto wako, ni kazi ya taifa unayofanya hii. Ni mangapi unakosa kwa kufanya kazi kama hii kutoka serikalini? Ni matishio mangapi unayapata? Unachofaidika hapa pekee ni wananchi wa chini ambao wanaona mchango wako. Una haki ya kuitwa shangazi wa taifa. Sasa kuna watu wengine wanafanya vizuri zaidi ya hapo. Wasijidanganye mama kumwambia ni mama wa taifa. Hatujapata mama bado kabisa. Ukienda maisha ya kule chini utaona maisha magumu sana. Ukiwaambia kwamba huyu mama wa taifa huyu watakutemea mate. Wanaosema ni chawa na watu wengine wa kawaida, lakini nenda maisha ya kule chini, watu wa kule chini. Ukimtaja mama huyu, watu kama umesema mahali wanakimbia, wanatema mate, wana chuki ya waziwazi, kwa sababu chifu comforter amekuwa kwa chifu wa kuharibu maisha ya watu. Dada Maria, nataka nimalizie issue ya Makonda.
Sawa sawa.
Makonda ni janga la taifa, na nataka hili anisikie vizuri. Kwa Makonda mimi naimfahamu, labda abadilike, na nitamshauri kitu leo. Kwa Makonda anayefahamika wa zamani, ambaye aliwahi kumpiga mzee Warioba, ambaye aliwahi kuhusishwa na kupigwa risasi kwa Lissu, aliwahi kuonekana waziwazi anavamia kituo cha television cha Clouds na mabunduki na askari. Amewahi kusingizia watu na familia zao na heshima zao, wanauza madawa kulevya, wakapima mpaka mkojo, wakasachi pa nyumbani kwao, hawakukuta madawa kulevya, wakamnyamazia.
Huyu mtu wa college hii kapata sifa gani? Mtu wa college hii ambaye alikuwa anatumiwa na enzi za Magufuli kufanya uhalifu mkubwa, mwenzake yuko jela ana makesi. Sio sababu nafikiri ameshatoka, lakini aliwahi kuonja jela. Na huyu atakiwa awe jela, atakiwa jela. Chama cha Mapinduzi kama wana akili nzuri wamtoe haraka. Wanakidumbukiza chama kizima kizima kwenye mikono ya mtu ambaye ni mchafu, aliyepigwa stofu asikanyage Marekani. Mataifa makubwa kama Marekani yale yanaionaje CCM ambaye imepewa dhamana ya kuleta taifa letu? Na kwa namna yote ile serikali iko madarakani, huwezi ukaitofautisha kati ya chama na serikali. Chama kinalazimisha kwa nguvu kubwa kiwe juu ya serikali. Sasa chama ambacho nataka kuwa juu ya serikali mpaka Makonda anaagiza, anaongea na mawaziri, anaongea na wakuu wa wilaya, anaongea na wakuu wa mkoa. Kuna nchi tayari hapo kwamba wewe na dhaifu unamtoa unamuingiza huyu. Halafu leo mnamrudisha madarakani, mnampa nafasi. Mimi nafikiri mapenzi binafsi yanataka kuingia kwenye nchi yetu. Na jambo hili la Makonda wasifikie watakaoumia ni Chadema peke yake. Wana CCM wenyewe wajiandae kuumia, wataumia kweli kweli. Kumbuka Makonda huyu ndiye ambaye alikuwa anaongoza watu kumpiga risasi Nape. Akina Nape wako salama kiasi gani? Na hapa alifukuzwa waziri kama mbwa na kutolewa bastola waziwazi kwa kutetea mtu kuvamia kituo cha televisheni, kuwapigania waandishi wa habari. Huyu amerudi. Huyu amewatukana wastaafu, amewatukana wazee wote, amerudi tena. CCM hata wenyewe hawako salama, kuanzia wastaafu hawako salama. CCM wakuu wa mkoa hawako salama, wakuu wa wilaya hawako salama. Anaweza kufanya maamuzi huyu kijana, nchi kafuka moshi, tusione mwanga hata kidogo. Anaweza kufanya maamuzi akiwa juu hata Samia mwenyewe. Samia, usifikiri uko salama kiasi gani kwa huyu. Anaweza kufanya mambo ulimwengu kuona ni kama umejisaidia hadharani. Ana courage ya kuamua vitu ambavyo hahesabu madhara ya baadaye. Kumrudisha madarakani ni kuiangusha CCM nzima nzima. Watu wanavyoona aina ya CCM ya kina Makonda. Zamani alikuwa mkuu wa mkoa. Tuseme labda alikuwa bwana, alikuwa serikalini bwana, mambo ya chama bwana yamuhusu bwana. Hii unaelewa? Alafu
Ndio.
watu walikubali kwa sababu alikuwa mkuu wa mkoa, lakini sasa ni mwenye chama sa nchi nzima. Mtu ambaye aliwahi kushindana na mbunge wa Kigamboni akamgaragaza hadharani. Ndungulile alimshinda kwa kukosa maoni. Mtu ambaye aliwahi kumkaidi Magufuli jiwe Magufuli, sembuse huyu mama. Magufuli alisema mkuu wa mkoa atakayegombea akaingia mambo ya siasa akadharau cheo mimi ambacho nimempa mimi, akishindwa kula asirudi huku. Akaonya mara kwanza, mara ya pili akaongea na akasema wazi, mimi sijamtuma. Na hata alipoangushwa Magufuli alisema kama nilivyosema, hakumrudisha madarakani mpaka Magufuli anafariki. Huyu ambaye aliwahi kumkaidi Magufuli ni nani ambaye atamcontrol na kumdhibiti? Nchi inakwenda kuwa na maamuzi mabaya ya hovyo. Inaenda kuwa nchi ya kihuni, kuteka watu, kuua watu. Mama alikuwa ameanza angalau kuja polepole na demokrasia, kwa ruhusu watu waongee, kwa ruhusu uchaguzi wa upinzani uendelee. Anatangaza hadharani kwamba nchi ina upinzani. Nchi ambayo mama unatangaza unaifungua, unawachagua watu wa kuifunga tena. Yaani mimi nawaza hivi, nani kamshauri? Kinana ndio kashauri Makonda arudishwe. Kinana huyu aliyestaafu wakati wa Makonda akastaafu.
Nani kashauri? Chongolo huyu ambaye alikuwa anatukanwa kwa vikao hadharani, anatukanwa, anaambiwa usidharau, nyamaza. Ndio katibu mkuu alishauri. Unawaza yaani walifanya fanyaje hapo yani, kama chama kama neki nani alikaa? Ni nini ambacho waliona amebadilika? Ni mapenzi binafsi ya Makonda na mama. Nchi inauzwa na uhuni, tusiwakubalie. Kama wana mambo yao endelee na mambo yao, lakini sio kuingiza kwenye maamuzi makubwa kama hayo. Ni nani? Kina na huyu nayemjua mimi aliyestaafu kwa kulazimisha, kwa sababu mambo kama hayo si sawa. Chongolo huyu alikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Makonda akiwa mkuu wa mkoa, anamdhalilisha hadharani mbele ya watu, ndio ameshauri kwa Makonda rudi. Nauliza, ni JK kweli? Ni JK kweli? Athari ya Makonda sio tu kwa wapinzani, ni kwa taifa zima. Hakupaswa kupewa hata mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sasa Dada Maria,
Ndio.
labda niseme kitu kimoja kigumu kidogo. Makonda alikuwa ni kijana wa marehemu Samuel Sitta, na walikuwa wanatembea naye mara kwa mara sana, na bahati nzuri mimi nilikuwa kukutana nao wote, nilikutana na Samuel Sitta akiwa na Makonda, na akamtambulisha kwangu kwamba huyu ni kijana wangu.
Dada Maria.
Mjahidi vipi? Subiri kwanza, subiri amalize. Ehe, endelea Mwanamapinduzi. Unanisikia Mwanamapinduzi?
Akamwelezea sana ni kijana mwenye courage nzuri. Sasa najaribu kuwaza kwamba hiyo misingi ya Samuel Sitta tunayemjua alikuwa na bunge la kasi. Samuel Sitta mzee ambaye alikuwa na mwadilifu sana. Hiyo misingi ameipotezea wapi? Na shauri labda arudi kwenye misingi ya Sitta aliyofundishwa na Sitta, maadili yake ambayo alikuwa role model wake, arudi hapo. Lakini jambo la pili ambalo nataka kushauri kama mchungaji, Makonda ni Mkristo, ni mtu anayemjua Mungu, afuate misingi ya Kikristo. Usilipe baya kwa baya, bali ushinde wema, bali ushinde ubaya kwa wema. Arudi amwogope Mungu, asimseme Mungu mdomoni huko anafanya maovu. Anaweza kuwabadilisha, kuwashawishi watu kwa sasa na kuonyesha kwamba kumbe zamani nilikuwa bado mdogo, nilikuwa limbukeni, nilikuwa labda kuna mambo yameendelea ndani ya miaka mitatu aliyokuwa out, labda ameelewa. Nataka arudi na mfumo wa tofauti. Kama atakubali kufuata misingi ya Sitta, atakubali kufuata misingi ya kibiblia ya kimungu, anaweza kufaa. Huo ni ushauri wangu dada Maria. Lakini taifa to kwenye msiba bado. Asante sana.